Wauguzi katika kaunti ya Nairobi waanza mgomo wao hii leo, huku sababu kuu ya mgomo huo ikiwa ni kukosa kutekelezwa kwa mkataba wao wa makubaliano na gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko mwaka 2012. Gavana Mike Mbuvi Sonko aliahidi kutekeleza mkataba huo mwezi Januari mwaka huu, jambo ambalo halijatimizwa kufikia sasa. Wafanyikazi hao walikongamana nje ya ofisi ya kaunti hiyo huku wakishinikiza kuheshimiwa kwa haki zao. Benson Olunga, katibu mkuu wa wafanyikazi kaunti ya Nairobi, anadai wanataka nyongeza ya mshahara wao kati ya asilimia 15 hadi 28, na iwapo hawawezi lipwa basi mgomo huo utaendelea.
President Uhuru Kenyatta akae akijua yeye ni kuenda anaenda retire. Sisi pia tunazeeka. Wakati tuko kazini ndio tuko na wakati na nafasi ya kujenga Kenya yetu. Yeye kama anataka Big Four agenda ambaye ako nayo iweze kutimizwa vizuri, lazima akae akijua kwamba SRC wanatusumbua, sababu hatutaweza kupeleka agenda ya Big Four mbele kama mishahara yetu iko ICU.
Supplementary budget viongozi wenu wa union wamejua kuiangalia, wanaijua, lakini shida yetu iko kwa SRC. Kwa sababu ninapotaka kuwasaidia mimi nimesaidia, pesa niko nayo. Kitu kidogo tu imebaki ni sheria hiyo. SRC Treasury wanaambia governor lipa pesa, tuko nayo yenu ile mnaokota wenyewe iko na tuko nayo kwa account. Kwa hivyo ni hiyo kipengele tu kidogo, SRC Treasury tukae nao watusaidie,